Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Godlisten Mmbando ni kijana wa Kitanzania aliyezaliwa Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro. Elimu yake ni kidato cha 4. Godlisten ananiambia kwa siku anaingiza kiasi cha milioni 15 kwa kufanya decoration kwenye nyumba. Na hii inategemea kazi kwa siku anazo ngapi. Amenijuza kuwa anaweza kupata saiti 3 au zaidi. Anasema saiti akimaanisha nyumba, na kila saiti huwa analipwa milioni 5. Ukipiga kwa hesabu ya chini, akipata saiti 3 kwa siku ndiyo jumla ya milioni 15. Ameajiri watu 17 ambao ni mafundi na wana mikataba rasmi ya ajira, na ana wengine 10 ambao hao hajawapa mikataba bali ni vibarua. Usifurahie pesa anayoingiza kwa sasa. Ana magumu ambayo ameyapitia kufikia hapo. Godlisten tumemkuta site akiwa anafanya shughuli zake za kila siku za kupaka rangi na kutengeneza gypsum. Na hii ndiyo safari ya maisha yake.
Baada ya kuhitimu kidato cha 4, sikubahatika, sikuchaguliwa kujiunga na form 5. Kwa hivyo ikanilazimu kwenda VETA kusoma masuala ya udereva. Nikasoma udereva miaka hiyo 2011. Baada ya kutoka VETA nikapata leseni ya udereva, sikubahatika kupata ajira. Nikatoka tena nikaenda gereji moja iko Ilala kwa ajili ya kujifundisha masuala ya AC. Nikafanya kwenye 2012 pale mwaka mzima, nikajua AC vizuri, lakini baada ya kuona soko la AC pia lina yumba yumba, nikaamua kujiongeza zaidi, nikaenda kutafuta fani nyingine.
Okay. Na labda kitu gani ambacho unaona kwenye soko la AC kinasababisha ukawa unaona ina yumba yumba?
Soko la AC bwana, kwa kweli kwa soko la AC lina base sana kwa mikoa yenye joto, hasa Dar es Salaam. Na mimi sikupenda kufanya kazi ambayo inategemea sana mkoa mmoja. Nilikuwa nataka nifanye kazi ambayo itanitambulisha, kwa sababu pia nilikuwa na malengo makubwa ya kufanya vitu vikubwa. Sikuwa na lengo la kuajiriwa moja kwa moja. Nilikuwa na lengo kwamba nikiajiriwa nikifanya kitu fulani na mimi nitengeneze platform yangu niweze kutengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo nilipoenda kwenye AC nikaona hii AC haiwezi kunipeleka pale ambapo ninahitaji. Ndio maana nikaanza kuiacha.
Na kwenye wakati unaacha labda kazi kwenye AC, bosi wako ilikuwaje, ulimwambiaje?
Bosi wangu nilimuaga vizuri kwa sababu kwa desturi zetu sisi wa Afrika kwamba unapokwenda kwenye kazi, unapoamua kuacha ni vizuri ukaaga vizuri, ukamwambia bosi wako malengo yako ni nini na unategemea nini. Kiukweli niliaga vizuri na nilimwomba ridhaa kwamba sasa nimefanya vya kutosha, nimeona kwamba inaenda nje ya malengo yangu. Ninaomba niondoke nikajaribu kufanya kitu kingine tofauti. Endapo kama nitashindwa nitaomba nikirudi unipokee. Lakini endapo nitafaulu pia nitakufahamisha. Na mpaka leo hivi tunapozungumza hapa, mimi na bosi wangu tunaelewana vizuri kwa sababu nimeondoka vizuri na alinikubalia vizuri na akafikiri ni jambo jema, kwa hiyo nikaondoka salama.
Okay. Na baada ya kutoka kwenye kufanya kazi ya kutengeneza AC ambazo uliacha, ulikuja kufanya kazi gani nyingine baadaye?
Baadaye nilitoka nikaenda nchini Kenya, nikakaa Nairobi pale, nikajifunza mambo yanaitwa gypsum, masuala ya gypsum, mambo ya kudesign nyumba, ofisi, makumbi, sehemu zote. Kwa hiyo nikakaa Nairobi pale kwa miaka hiyo, nikajifunza, nikabahatika kuelewa masuala ya decoration, nikaajiriwa na kampuni moja ilikuwa inaitwa Concordia, nikawa kama fundi wao nafanya nao pamoja, nikafanya nao kwa muda kadhaa, alafu baadaye nikaona pia malengo yangu bado hayatimii. Kwa sababu pia malengo yangu kama nilivyosema hapo awali kwamba yalikuwa sio ya kuajiriwa. Nikafikiria ni namna gani ambavyo naweza kujikwamua hapa, nirudi Tanzania hapa nyumbani, nije nianzishe kitu cha namna ile. Kiukweli nilifanikiwa, nilitoka kiugumugumu hivyo, nikafika Dar es Salaam hapa, nikafikia kwa ndugu zangu, kwa sababu kwa wakati ule kutoka pale Nairobi kurudi hapa nilikuwa sina uwezo wa kuweza kusema naanzisha maisha yangu upya, kujitegemea kila kitu. Kwa hela nilikuwa nayo nikaamua kukaa kwa ndugu zangu, nikaanza kujipanga taratibu, nikafikiria ni jinsi gani sasa naweza kuwaambia watu kwamba Godlisten yule ambaye alikuwa kwenye AC leo ni Godlisten ambaye yupo kwenye mambo ya decoration.
Kwa hiyo nikawa nafanya kutembelea masaiti, natoa matangazo, vipeperushi hivyo, naenda nawaelezea, nakutana na maengineer nawaelezea. Kwa hiyo Mungu akanisaidia, nikabahatika kwanza kidogo kidogo nikawa napata vikazi vidogo vidogo vya TV cabinet hivyo, sehemu za counter za kuweka vinywaji. Kiukweli nikaaminika, na baadaye nikafikiria sasa nifanyeje ili nisonge mbele zaidi. Nikafikiria kuanzisha kitu kinaitwa Mmbando Decoration. Baada ya kuanzisha Mmbando Decoration na Mungu akaisaidia, ndio mpaka hivi leo unavyotuona nimeanzisha nikiwa peke yangu, lakini kama unavyoona huko nje niko na vijana wa kutosha kabisa.
Na labda kuna sehemu kama nyingi umetaja unajifunza. Labda ningependa kufahamu wewe ulikuwa unajifunzaje? Unajifunza kabisa, unaingia darasani unalipa ada, au ulikuwa unajifunza kwa kuiba ujuzi kwa watu ambao unafanya nao?
Kwa kazi zetu za decoration hizi, kwanza huwezi kujifunza tu kwa kuiba ujuzi kutoka kwa watu. Wakati nilipoingia pale jijini la Nairobi, kwanza nilienda darasani miezi mitatu, nikimaanisha kwamba mambo yetu ya decoration haya huwezi kutofautisha kati ya kutengeneza na kujua kuchora. Kwanza lazima uwe mchoraji mzuri, alafu ndio uweze kutengeneza. So ilinilazimu kwenda darasani nikasoma miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu ndio nikawa natembelea site kama hivyo, kufanya mazoezi, mazoezi, kufanya mazoezi, mazoezi mpaka pale ambapo nimeona sasa nimeweza kuifanya vizuri, ninaweza kuchora vizuri, ninajua utaratibu wa kazi vizuri, ndio nikaamua kuacha.
Ukaamua kuacha. Na kwa hiyo ulitoka Tanzania mahususi kabisa kwenda kusoma Nairobi au kitu gani kilikuwa kinakupeleka Nairobi?
Okay, wakati ninatoka Tanzania, kwanza wakati naachana ile swala la AC, nilijaribu kufikiria ni kitu gani ambacho naweza kufanya ambacho kitaendana na malengo yangu na mitazamo yangu ya mbele. Kwa hiyo nilipojaribu kukaa chini nikafikiria, nilikuwa sana mtu wa kutembea site. Nikafikiria kwenye site ni kitu gani ambacho watu wengi labda wanakitambua lakini hawakipi uthamani, wanakifanya kama jambo la kawaida. Kwa kwenye nyumba nikatembelea manyumba, maofisi nini, nikagundua kwamba kuna gypsum. Kwa hiyo kwenye kichwa changu nikajitengenezea hili kwamba nataka nifanye gypsum liwe jambo la kisasa zaidi. Hata ukizungumzia gypsum, uzungumzie kitu cha maana kama watu wanavyozungumzia labda madirisha, kitu gani, yani watu waibebe kwa uzito kama ni swala la umuhimu. Kwa hiyo nikaona hilo litafaa, nikatoka hapa mahususi kabisa kwa ajili ya kwenda kujifunza gypsum.
Okay. Na labda unaweza kutuambia labda mtu aliye kwa ajili ya kwenda kujifunza, kipato, ada, nani alikuwa anakulipia kwa wakati huo?
Kwa wakati huo nilikuwa na ndugu ambaye pia ni rafiki wa karibu ambaye niliwasiliana naye nikamuomba, alikuwa na tabia ya kule kila Disemba anakuja nyumbani pale. Kwa tukawa unajua mawasiliano huku na kule kwa simu kidogo ni gharama. Kwa hiyo kana msubiri Disemba anakuja nyumbani tunaongea, namuomba bwana, naomba nichukue. Akaniambia subiri kidogo. Mwaka mmoja ukasogea, mwaka wa pili ukasogea, naomba nichukue. Akaniambia subiri. Kwa hiyo kwa wakati ule akaniambia sasa kama unataka kuja, maisha ya huko kidogo ni magumu. Hebu jipange, utafute nauli ya kuja, alafu utafute na hela kidogo ya kuanzia maisha hapa, angalau mwezi mmoja, miezi miwili.
Ukimaanisha kuanzia maisha Dar es Salaam au Nairobi?
Nairobi, kuanzia maisha Nairobi. Okay, na mimi nikajitahidi wakati ule niko garage pia, wakati unafanya kazi ya garage, kwa hiyo nikawa nafanya kazi kwa malengo kwamba nahitaji nipate hela kiasi fulani ili niweze kwenda. Kwa hiyo nikajifunza na mambo ya rate, namna ya kubadilisha pesa, kwa sababu naweza kuwa na hela nyingi hapa, nikafikiria na 200,000 na 300,000, kumbe nikizibadilisha kidogo zinapungua. Kwa aliponipa kiwango akaniambia jitahidi uwe na kama 600,000. Kweli nikafanikiwa kuipata, ndo akanipa na maelekezo namna ya kufika. Nikaenda nikatafuta passport, nikapata passport ya East Africa, kwa hiyo nikafanikiwa kwenda.
Unaweza ukaniambia kitu gani ambacho labda ulikutana nacho ukiwa kwenye kutafuta ujuzi wako wa kutengeneza gypsum ukiwa Nairobi, ambacho labda kwa namna moja ama nyingine kilikukatisha tamaa, au kitu gani cha ajabu ambacho ulikutana nacho Nairobi?
Nairobi kwanza nimekutana na vitu vingi, pia nimejifunza mambo mengi, kwa sababu kiukweli mimi nimekaa sana Dar es Salaam kutoka nilipomaliza form 4, maisha yangu yalikuwa ni ya Dar es Salaam. Dar es Salaam tuna ile zana ya ile labda ya umoja, undugu ule. Sasa changamoto nilikuta pale, nilikuta maisha ya tofauti kidogo. Kule watu wana ubinafsi kidogo, tofauti na Dar es Salaam tumezoea hata maisha ya gereji unaweza kununua maji mkashia watu watatu wanne. Lakini nilipoenda Nairobi changamoto hiyo nilipata sana, kwa sababu mtu akifanya kitu, kwa mfano amenunua maji ni ya kwake. Kwa hiyo ikanilazimu maisha yangu yakawa natumia maisha yanakuwa, nikaona kama maisha yako juu, kwa sababu pia maisha kule ni kweli yako juu. Kwa Dar es Salaam unaweza kuwa na shilingi 1000 na ukala na ukanywa, lakini kule unatakiwa labda angalau shilingi 200 kwa siku ili maisha yaweze kusogea. Hiyo ni nje ya nauli. Kwa hiyo changamoto hiyo nilipata sana. Alafu pia kwa Dar es Salaam, pia Watanzania kwa ujumla tumezoea maisha ya kusaidiana. Kirahisi rahisi tunaweza kumwambia mtu naomba shilingi 500, naomba shilingi 1000, au umemfanyia mtu kazi kidogo akakupa hivyo. Lakini kule ilinipelekea muda sana, kwa sababu inabidi upambane kwa hali na mali ili uweze kupata fedha. Kwa hiyo changamoto niliyoipata ni kwamba kila siku ninapoamka ninatumia hela ambayo nimetoka nayo huku Tanzania. Hakuna malipo ninayopewa Sababu ninafanya kazi, ni kwamba nafanya kazi kwa kujifunza. Hapo nimetoka shuleni, unajua unapotoka shuleni unakuwa huwezi kujua kila kitu moja kwa moja. Kwa hiyo kwa makubaliano ambayo nimeambiwa unafanya kazi pasipo kulipwa chochote mpaka utakapokuwa fundi kamili. Kwa hiyo changamoto hiyo nikaenda nayo hivyo kwamba kutumia ile 600,000 ambayo nimeibadilisha nikapata, nafikiri ilikuwa ni kama ya kufika 30,000. Ilikuwa ni 30,000 kasoro. Kwa hiyo kuitumia kwa muda ule kwa miezi angalau mitatu mpaka nianze kupata fedha. Ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu, lakini nashukuru niliweza kuimudu.
Okay. Na ulipokuja nyumbani Tanzania, mkaanzisha labda hii program ya wewe kutengeneza hizi gypsum na kupaka rangi. Mpaka sasa labda kwa utaalamu wako umeajiri watu wangapi?
Mpaka sasa nina watu wa aina mbili. Nina mafundi ambao ni wangu wa moja kwa moja ambao sasa najua hawa hawaondoki na kuwa nao muda wote. Lakini pia nina mafundi ambao naweka standby kwamba nikiwa na site nyingi mna uwezo mnakuja, lakini endapo zimepungua kidogo, kwa sababu kazi zetu za ufundi sio kila siku unakuwa na site zaidi ya 5, 6, 7, na kuna wakati zinapungua. Wakati zimepungua kidogo na waruhusu waondoke. Mafundi ambao ninao permanent, mafundi wa rangi wako 8 na mafundi wa gypsum wako 9. Kwa jumla ni mafundi 17 au ni permanent moja kwa moja, kwamba hawa kuna kiraka, kuna site nzima, kuna nini kama unavyoona huko nje ni moja kwa moja. Ila na mafundi wengine zaidi ya 10 ambao hawa ni wale wa kuwaita pale ambapo kazi zimekuwa nyingi. Na wakija kwangu wanakuwa kama mafundi wasaidizi.
Naam. Na labda kwenye site moja labda kufanya gypsum labda na rangi, unaweza kuwa shilingi ngapi approximately? Usitajie kiwango chochote. Wewe tutajie tu unaweza kuwa ni shilingi ngapi?
Okay, gypsum kama ilivyo kazi nyingine yoyote ya ufundi inategemea, kwa sababu unapozungumzia kwamba inaweza kuwa ni shilingi ngapi, kwanza tunaangalia kwanza mazingira ni mkoa gani, tunaangalia ukubwa wa chumba kama ni chumba, tunaangalia kwa tunazingatia vitu vingi kwa kweli, tunazingatia aina ya ua unaotaka kuweka, lakini kwa wastani inakuwa labda 200,000, 300,000, inategemea.
Kuweka gypsum nyumba nzima?
Hapana, sio nyumba nzima, kwa chumba kimoja.
Chumba kimoja.
Kwa chumba kimoja.
Kwa kama nyumba ina vyumba 6, it seems mara 6.
Hapana. Kawaida tunasema kwa mfano unaponiita kwamba nataka unidecoratie sebule hii. Sebule peke yake kidogo gharama zinakuwa juu. Lakini unaponiita kwa kazi kubwa, labda nyumba ina sebule, ina dining, ina jiko, ina vyumba vingine vinne vitano, hapo unakuwa na discount. Bei inakuwa chini zaidi. Naweza kuambia sebule 500,000, lakini haimaanishi kila chumba kinachofuata fuata 500,000 500, hapana.
Ambayo
Kwa hiyo inategemea na mazingira ya kazi yenyewe kwamba unataka nikufanyie nusu nusu au unataka nikufanyie yote kwa ujumla.
tufanye, mimi leo nimetaka kama nyumba hii ambayo nimekuta mko hapa site, nataka yote kama hivi. Inaweza kawa how much? Inaweza kawa shilingi ngapi?
Okay, nikisema nikikufanyia kama material utakuja nayo mwenyewe, kwa sababu pia hatukulazimishi kukuletea material, kwa sababu unaweza kuwa una hardware au unauza material. Kwa hiyo kwa sisi hatukulazimishi kutumia material ambayo ni ya kwetu. Kwa hiyo nikizungumzia habari za ufundi inaweza kuwa ni milioni 4, milioni 5.
Milioni 5 pamoja na mafundi. Na kwa hiyo kama mtu analeta material yake, it seems kwamba inaongezeka.
Kama analeta material yake it means kwamba inaongezeka.
Na kwa siku unaweza ukawa mna site ngapi labda?
Kwa siku wastani inategemea, kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake kwa siku naweza kuwa na site 3.
3. Okay.
Lakini na zingine zinakuwa mikoani. Kwa mfano kama saizi na site 2 ziko mikoani na site 3 zinaendelea Dar es Salaam. Kwa jumla na site 5.
5. Okay. Na labda katika kutengeneza kwako ushatengeneza kitu gani ambacho kwa namna moja ama nyingine mwenyewe ukajisifu ukaona kweli, au mliyemtengenezea ukasema hichi mimi sikutegemea kukifanya lakini kimetokea?
Kuna vingi nimewahi kufanya hivyo, especially pale ninakoenda ninakuta mteja ameshaweka tiles pale chini kwa mfano. Ananiambia, natamani muundo wa tiles uliokaa hapa chini upande pale juu, yani kinachoonekana hapa chini na juu kionekane vile vile. Kwa hiyo nakuwa natengeneza kitu ambacho baadaye nikiangalia kweli nakuwa sijategemea. Lakini kutokana na uzoefu na nini, au ninajaribu, mteja ananiambia mjaribu kufikiria design ya kufanya hapa. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunapenda kutumia design za ubunifu. Kwa hiyo nakaa na design 2, 3, 4, naziweka chini, nazichomoa kimoja kimoja, hapa na nyofoa hichi, hapa na nyofoa hichi, hapa na nyofoa hichi, alafu naziunganisha pamoja. Kwa hiyo wakati ule nikienda kwenye utendaji nikikifanya pale juu kikitokea kitu ambacho ni amazing, kwa hiyo na mimi naona safi.
Okay.
Kimetokea kitu ambacho sikutegemea. Na mteja mwenyewe anakikubali.
Ukitegemea. Okay. Na labda kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kujua, wakati unasomea hivi kabisa ni elimu ya darasani kabisa walikutunuku na cheti. Walikutunuku na cheti kabisa cha ufanyaji kazi.
Na cheti kabisa.
Na ukiangalia vipi changamoto kwa hapa kwetu Tanzania kuhusiana na kazi za gypsum sasa kwa vijana kama?
Changamoto hapa kwetu nashukuru Mungu sasa hivi zimepungua.
Mwanzoni kidogo ilikuwa ni ngumu sana kwa watu kuamini vijana, kumwambia bwana mimi nafanya hichi, ukamuonyesha picha, ukamuonyesha kazi zako unazofanya, ukamuonyesha video, ilikuwa ni ngumu kuamini kwamba ni wewe unafanya. Lakini ilikuwa kidogo ili uaminiwe inahitaji labda uwe na umri kuanzia miaka 40 na ngapi huko, yani una asili ya kuelekea elekea utu uzima uzima hivi, ndio kwa naaminiwa sana. Lakini nashukuru kwa sasa hivi changamoto zimepungua, watu wanatuamini, tunawafanyia kazi, wanaridhika. Changamoto nyingine ni masuala ya gharama. Kwamba mtu anakuja kweli anaiona hapa, anaifurahia, anaipenda, lakini ukifika kwenye swala la gharama, kikweli watu wengi wanakuwa wanaogopa kwa sababu ya nafikiri kingine pia ni uelewa, kwa sababu mtu anapokuja anakuta nyumba kama hii kila mahali kuna decoration, na yeye anapokita nyumbani kwake anakuambia nifanyie kama ulivyofanya pale sehemu fulani. Wanashindwa kujua kwamba kila unapoweka, unapozidi kuongeza maua ndivyo gharama za materials zinapozidi kuongezeka na gharama za ufundi zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu kuwaelimisha wateja kwamba unapoongeza kitu na gharama zinaongezeka.
Hivi hujawahi kupata changamoto ya kupigwa vita na mainjinia wakubwa ambao ndo kazi zao na wanaishi mjini kwa ajili ya kazi hizi?
Kweli changamoto hiyo ipo hasa pale ambapo tunakwenda, kuna watu ambao wanafanya kazi na kampuni. Wanakuwa kama ndo wasimamizi labda upande wa gypsum. Wanapokuja kutuona sisi kama Mmbando Decoration, wanapotuita pale kwenye kampuni yao, tunafanya kazi chini yao, sio chini ya ile kampuni. Kwa sababu sisi tunakuwa tuko chini ya yule mtu ambaye aliyetuita.
Alipoita
Tunapokwenda kufanya zile kazi sasa, tunapokuwa kwamba wale maengineer wanakuwa wanatuona tunapofanya zile kazi na nini, baadaye wanapotaka sasa watuchukue sisi tufanye zile kazi, waachane nao wengine, changamoto zinakuwa ni kama hizo. Tunakuwa sisi watu wengine hatupendi, unajua, kwa sababu lazima tumfuate utaratibu wa yule tufanye nini aliyetuleta.
aliyowapa.
Kwa hiyo unakuta kuna ushindani kama huo, huyu anakuambia usije, huyu anakuambia njoo. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo kila mahali.
Okay.
Na wakati mwingine tukienda site hivyo unakuta bosi ameshamleta mtu wa decoration zake, alafu na wewe ukienda kuonyesha picha zingine wewe hujui.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto hivyo, naambia hizi hazifai, hizi zinafaa, hizi hazifai, hizi zinafaa. Kwa changamoto kama hizo zinakuwepo kwa sababu kila engineer anatamani kuvutia upande wake, hata kama huyu aliyemleta yeye hajui, lakini kwa sababu kuna maslahi anajaribu kuleta kitu ambacho hata kama sicho, lakini apate maslahi.
Naam. Na labda Mmbando, kwa kitu kingine ambacho ningetaka kukifahamu kutoka kwako, ni jinsi gani unaweza kuishi na vijana ambao umewaajiri hao? Umeniambia kuna wengine permanent, wengine sio permanent. Jinsi gani unaishi nao na labda unawalipa kiasi gani?
Okay, kikweli vijana wangu hawa kwanza naishi nao kirafiki. Nimewafanya kama ndugu, family friend, tunakaa pamoja. Lakini pia kwenye kazi yoyote mkishazidi watu wawili watatu, lazima mjiwekee utaratibu. Mimi ni kwa ujumla nimetengeneza kanuni zangu, nina kanuni kama 23 ambazo kila mmoja amekuja amesaini, kwa hao mafundi ambao na permanent wamesaini kwamba wamesoma wakarizia. Pale ambapo wameona kwamba kuna swali, tunakuja tunaulizana, tunakaa pamoja tunaulizana, bana hapa umekaa hivi hivi, na wote wamesaini na makubaliana nazo. Kwa hiyo inapokuja kwamba hawa permanent nimeleta wale wengine ambao wakuja na kutoka, na hapa wale wa kwangu naambia wewe utakuwa msimamizi wa huyu, utahakikisha kwamba analinda na kufuata kanuni zetu ambazo tumejiwekea. Kanuni ambayo imefukuzisha nao watu wengi sana ni kanuni hasa kwenye uchelewaji wa kazi. Mtu akichelewa kazini mara ya kwanza, hiyo tunatoa onyo sana. Mara ya pili mtu anachelewa, anatoa onyo. Mara ya tatu hiyo mara nyingi tunachukulia hatua kwa design hiyo, tunatoa adhabu, pia tunatoa onyo. Lakini kuna kanuni ambazo ukizivunja moja kwa moja hatutoi onyo. Kwa mfano, ukiiba site, hiyo hatuwezi kutoa onyo, hiyo tunakuondoa moja kwa moja. Matusi, tunazuia matusi. Ulevi tunakataza, au kufanya vitu vya hovyo site tunakataza. Kwa hiyo kama kuna kanuni ambazo ukizikiuka inabidi tukuondoe moja kwa moja ili usilete madhara kwa wengine.
Ripoti hii kutokea Tabata ambapo ndipo Godlisten alikuwa akifanya kazi siku ya leo. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, direkta wangu ni Mudi TZA.